Ah, madhe, yani madhe, hiyo ndio kitu imefanya mpaka umetoka saloon. Si uliniambia uko saloon?
Sasa nita concentrate aje kwa saloon while I'm losing money surely? Unaona hata wasichana wanashinda wamejitengeneza huku na huku. Mostly they are idle, they are harlots. Mimi hata time ya kushukwa sina.
So hao watoto wataka lini madhe?
Sina. Hiyo kazi
Na watarudi kwa wazazi wao, sivyo?
Watarudi. Watarudi, hakuna kitu yoyote inaharibu kwa mtoto yeyote.
Watapotea tu 24 hours peke yake.
Hata si 24 hours. Hii ni shughuli already, hizo bags zimeshakuwa packed. Wanakuja wakiimba manyimbo zao zenye watoto kuimba wakiwa kwa gari ya shule. Watatembelea pale ni kama wamekuja like kutour tu place, but ni place iko na wanyama, vitu mingi mingi, ni mahali tu pia ni mahali tu smart. So watakuja ni kama wanatour hiyo place, tuta take photos, everything will just be pure fun. So wakishanisaidia kubeba hiyo, wanivukishie hadi kwa station, itakuwa ni kama pia hiyo ni fun tu ingine. Then hapo kwa station wakirudi kwa gari, wakishaweka hizo wanarudi, kila mmoja anapea unga, maziwa, hata kama ni sukari. In this one hatutaharm hao watoto in any way. Kuna shule niliorganize nao na wamekubali kunipea watoto 50 nikiwapelekea tour. Juu hizo pia ni njia ya kugive back to my community. Unajua mimi like mi maisha yangu ya hapo nyuma nilipitia vitu zingine mpaka mi hata nikisikianga mnasema eti mimi ni roho mbaya, sioni. Siona.
Ah, madhe wewe si roho mbaya. Nani anasema wewe ni roho mbaya madhe?
Si kuna ile siku Bravo aliniambia eti mimi ni roho mbaya.
Wachana Bravo, Bravo alikuwa tei.
Eti mtoto wa sijui bibi yake akiwa Hey,
Bravo kama akongwai anakuanga tu hivyo, lakini usichukue serious.
eti bibi.
Madhe wewe si roho mbaya.
Bibi.
Ni pesa utulipi, lakini wewe si roho mbaya.
Bibi. Hey, nilisikia hata hii kazi yenye mumenifanyia imenifurahisha sana, na hata nilikuwa nimefikiria niachane na nyinyi, lakini hii kazi mumenifanyia nyinyi, naendelea na nyinyi na kazi.
Ni pesa tu huwa hauna. Asante sana madhe.
So nataka tu unipeleke kwa huyo daktari wangu, hata kama hutaingia but unipeleke tu.
Sisi tutachapa job. Sawa sawa madhe, mimi nitakupeleka lakini sifiki huko.
Yeah.
Mimi sitaki mambo ya daktari.
Usipofika ni sawa.
Mimi daktari aliniumiza.
Mi silazimishangi.
Mimi nitakuwa tu kama bodyguard.
Mimi silazimishangi. Silazimishangi.
Na madhe uone venye Riri atarudi.
So
Hii kazi inafaa ikuwe ya Riri.
sasa kama huyu Riri anaweza nisaidia na huyu bosi wangu, huyo msichana nitamshughulikia haraka sana.
Kwanza Riri ako poa sana kudeal na wanaume. Kwanza hapa naweza deal naye kabisa, anampatia tu kamchele.
Na kwanza juu hadi ako na yeye na grudge.
Anampa kamchele tu na siniendi alimuongezea Riri hizo maugo nini hiyo chemical.
Nimekuja kuamini.
Silikuwa yeye.
Unajua kwa hii maisha kuamini mtu saa zingine ni ngumu, lakini juu mumeniletea risasi na yule pia ananipeleka mbio kwa hii issue ya Riri, nayo wacha niwaamini. But mi daktari yangu huniambia kila kitu, kila kitu, na hayuko mbali sana, ako tu na pale.
So madhe, si mimi nikuache ukienda.
So hata unaona
Mi nitabaki tu hapa na kungoja hapa madhe.
sasa nilikuwa kwa hii biashara ya kidney na yani demand yake imepungua kama demand ya kamisi.
Umejua sasa watu wengi wameingilia hii mambo ya kidney, kidney kila mahali, usikie huyu kidney.
Ay, ay, ay. Ah, imetoka soko. Unaona venye kamisi ilitokanga soko, kidney pia imetoka soko hivi.
Hiyo sahii haina soko madhe.
So
Juu kidney kila mtu anachukua kidney. So tu, labda ukam na biashara nyingine yenye tafanya.
kidney. Biashara nimeshapata. Yeah, nimepata biashara na hii biashara nataka tu, hata hiyo ni biashara tunaweza fanya tu watu wanne ama watano. Ni biashara mzuri, ni biashara mzuri kabisa. Hii nataka tu ni kama tu tunafuga tu. Hii hata haihusu wanadamu, inahusu tu dogs. Tunafuga tu madogi, na hiyo dogi part yako ni kuhakikisha imeuma mwanadamu. So hiyo sumu yake, kuna venye hizo dogi, kuna madawa tukizidunga inakuwa na sumu ingine mzuri.
Ndio tengeneze dawa ama?
So si kutengeneza dawa, Kuna biashara nimefungua na ni ya hospitali. Na ni hiyo nataka itibu. Hiyo tu nataka itibu.
Madhe, wewe ni mambo yote. Yaani udungishe watu sumu waende OC watibiwe walipe do huko.
Yeah, juu hiyo sasa itakuwa mtu wa kwanza kuumwa na hii dogi, akipuuzilia ataona kama hiyo kidonda inapanuka.
Eh, madhe.
Na wakati kidonda inapanuka, kuna ka virus tumeweka ndani. Hata tulishajaribu na chokora mwingine, tukaona it was really working. So nataka tufuge tu hizo dogi. Tukishafuga hizo dogi, mnanipea ka kijana anatembea na hiyo dogi na nahakikisha imeumana.
Madhe, hiyo ni biashara smart. Wewe unafikirianga madhe.
Yeah.
Ndio maana mimi nakupenda. Mimi nitakuserve, mimi nitakufanyia kazi hata kama unilipi. Madhe, mimi nitafanya kazi.
Hiyo hata wapeleke hospitali kubwa kubwa kama gani, watarudi tu hapo.
Hawezi tibu. Juu wewe ndio uko na antidote.
Yes.
Na kutambua madhe.
Sawa sawa. Sasa hiyo ndio biashara nataka tuingie kitambo, wale wafikirie tutakuwa tumetengeneza mamilioni. Juu hata unaona hii serikali yetu, ukiangalia sijui tax imeenda kwa wapi wapi, sijui loan nini nini. Mi gari zangu za kwanza si nilinunua na loan. Nimekuja kurealize hakuna mahali unaweza enda na mshahara peke yake, hakuna.
Hakuna madhe.
Hakuna, hakuna.
Hakuna hapo nimekupa.
Eti mshahara hivi hivi, hakuna.
Hapo ni ukweli madamu.
Biashara lazima uombe tu Mungu akufungulie.
Ati Mungu.
How many gods do we have?
So hiyo ya dogi ni Mungu amekufungulia.
Yes, ni Mungu.
Huu Mungu basi mi simuelewi.
Whether ni capital G or small g, kwangu ni Mungu.
So wako ni small g ama capital G?
Whether capital, lakini sasa kuna wenye wanajigambanga eti wao ndio wanajua Mungu. Na sasa kwa nini tuliamka sote asubuhi, jua ikatuwakia wote, tukakuwa na 24 hours sisi sote?
Imagine sisi sote ni watu tu wa Mungu.
Kwani ni pastor ndio jua yake iliwaka?
Nakubaliana na wewe madhe.
Ha? Kwani sisi wengine tumepewa 6 hours, wengine wakapewa 24? Huyo huyo Mungu mnayejigambia, huyo tu ndio Mungu wetu, na ndiye akaumba yote na yote.
Hapana. Ukweli.
So mimi mtu asiniambie mambo ya Mungu.
Ukweli, hata sisi wauaji wahalifu, Mungu ni mmoja tu, na yeye kwanza ndio anatulinda.
Si ni Mungu kwanza. Ehe, kabla utoke shughuli zako omba Mungu.
Ehe. Ukweli madhe, hapo umesema ukweli kabisa.
Mi vitu zangu zote hakuna kitu nimewahi fanya nikakosesha Mungu. Zote mi humweka mbele.
Hapo ni ukweli kabisa mama, hapo nimekubali sana madamu.
Si ndio hiyo?
Kwanza hiyo biashara ya dogi hiyo naye nimependa hiyo.
Yeah, hiyo ndio.
Kwanza hata mimi nitakuwa natembea nikiumisha watu, nikiumisha watu, madem, maboi.
Alafu uzuri wa hizi dogi, yani inauma na haufeel saa hiyo, utakuja kusikia baadaye. So nataka hiyo hospitali ijulikane kabisa, izidi hata level zote za hospital zenye zimetambulika.
Na hata
Ikuwe ni hospitali yenye sasa ndio mambo yote.
Madhe, hiyo business mi niko ndani, mi hiyo niko ndani kabisa.
Hiyo
Uniambie tu ukianza tu hivi, tuanze tu tafuta tu mali
ni dogi tu like tutazitrain, tukishazitrain zitakuwa ni dogi imejua mahali pa kwenda. Ukipea instruction inaenda tu ukitembea tembea hivi, unashtukia imekuguza na inakuuma na inaendaenda, but they will be coming back.
Madhe, we hapo hapo hapo, we ni hatari.
So munitafutie madogi hizi ndogo ndogo ndio tunazitrain.
Sawa madhe.
Trainer wao wametoka tu mbali kabisa, hata si Mkenya.
Ah,
Yeah, na ni kitu inafanya, it is working.
ni sawa mama.
Yeah, so wewe utabaki hapa, mimi niende kwa daktari wangu, na hata wewe unaweza kuja umwone.
Yeah. Ah, mimi sitaki mambo ya daktari mimi.
Mimi we utabakia kwa hii level ya chini, utabakia level ya chini.
Wewe enda tu mimi wacha nikungoja hapa wacha nikuchape tu gada hapa madhe, mimi nitakupata.
Mimi huyo daktari wangu ndiye alinitoa constable sai OCPD.
Kwanza utakuwa mpaka IG, wacha nisikudanganye.
Zote zote, amen, amen.
Utapanda, utapanda.
Kwa hiyo amen.
Sawa.
Saa ningoje hapo.
Haya, nakungoja madhe.
Nimeshukuru, nimefurahia sana kazi ulinifanyia.
Asante.
Haya.
Haya. Director, tufuatilie, tufuatilie, tufuatilie. Venye naingia, tufuatilie.
Ema ema do wera mago babo. Kinyuma nyuma. Keti. Aye machopa we borogorome. Ema chogorma ema ogoro kitapa woro. Babu. Ongea.
Nimekuja hapa, niko na shida. Naona kama bosi wangu amekuwa akinisumbua na amenipigia simu ya kunitishia.
Mato Unatishiwa. Naona vikwazo. Naona vikwazo. Hauna amani kwa kazi. Lakini kwa babu kila kitu inawezekana. Kwa babu kila kitu kinawezekana. Unatakaje?
Sasa huyu bosi wangu amekuwa sasa, yani amekuwa akinisumbua sana na amekuwa tu kama ni mwiba katika sasa ngozi yangu.
Hiyo ni kitu kidogo. Kila kitu inawezekana. Hapa suluhisho liko. Tumfanyaje?
Kwa nataka uninyamazishie.
Atanyamaza. Kwanza nyanya, hakuna mwanaume, hakuna kijana yote duniani mwenye hajaguzwa. Ule kijana ulileta kwa nyanya alikuwa sawa, alikuwa sawa, lakini aliguzwa, alikuwa ameguzwa, hakuwa bikra, lakini nyanya alifurahia. Ni makosa kwa babu pia. Babu, ufai kuleta kijana ambaye hajaguzwa. Nyanya alikuwa na kiu, nyanya alikuwa na kiu. Alitosheleza nyanya. Wakati mwingine ukitumwa unaleta kitu inayohitajika. Lingine.
Sasa nyanya, kuna wakati nilikuja hapo ulinisaidia. Na venye uliniambia baada ya kila mwezi 3 nikuwe nikishiriki ngono na mwenda wazimu. Nimekuwa nikifanya hivyo. Lakini sasa mwenda wazimu mwenye nilikuwa nafanya na yeye hivyo, juzi nikipita kwa street nimesikia amekufa na ninafaa kufanya na yeye ngono tarehe 17 wa hii mwezi.
Huyo mwenda wazimu amekufa.
Nimeambiwa amekufa.
Mbona namuona? Mbona anaonekana? Alichukuliwa na watu wa kwao. Alichukuliwa, namuona kwao. Lakini usijali, kuna mwingine. Kuna mwingine utaletewa. Kuna mwingine tarehe 12 mwezi wa 12 saa 6 utapatana na mwingine. Hakikisha unapita hiyo njia. Utakutana na mwingine.
Kwenye mlima kando na barabara. Namuona. Kwa babu lingine.
Kuna huyu msichana mwenye nimekuja na yeye hapa.
Ae mae o mae. Amefanya nini?
Huyu msichana nilimtuma mahali na ni kama huyo boss wangu amekatalia hiyo mali na imekuwa ni mali ya pesa mingi. Sasa msichana mwenyewe naambiwa ni mgonjwa, ingawa sijaenda kumtembelea.
Nilikuonya na huyu msichana. Huyo msichana nilimuona ni mjanja. Ni mgonjwa, namuona akiwa kitandani. Ni mgonjwa lakini atapona. Mababu mnasemaje? Huyo msichana atapona? Atapona. Atapona na ataendelea na kazi. Ataendelea na kazi aliyopewa. Unataka kazi yako iende vizuri. Unataka upendwe. Unataka mambo yako yakuwe sawa. Kwa babu inawezekana. Ila tu ukifuata masharti. Macho mogreyo yero kama choke dobere. Utaweza masharti kwa babu. Lingine.
Sasa kuna yani vitu zangu haziendi tu vizuri, biashara zangu nakutana tu na vikwazo kila mahali.
Zitaenda, zitaenda.
Ai.
Kila kitu kitakuwa sawa. Ukifika kwa babu, kwa nyanya, hakuna. Vitu zitaenda vizuri. Naona hata biashara zako zina yumba yumba. Naona biashara zako zina yumba yumba. Naona mtu akihangaika sana kwa ajili yako. Naona mtu anatembea, anatembea, anaenda kwa waombaji kwa ajili ya mambo. Naona mtu anaenda kwa